Ningependa kulisisitiza kwa viongozi wangu hawa, mabosi zangu, ni matumizi ya kanuni. Nafikiri Mheshimiwa katibu wangu umepokea kanuni, kweli si kweli?
Ni kweli, na nimeshawagaia wote.
Ehe, niwaombe sana, twendeni tukafanye kazi kwa kuzingatia kanuni. Leo hii sisi tunaye kiongozi wetu katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, na rais wa mabunge duniani. Anafanya kazi nzuri sana. Ni kwa sababu gani? Anatumia kanuni. Kwa hiyo hamonei mtu wala hampendelei mtu, kwa sababu anatumia kanuni, ndio mwongozo wake. Na sisi twendeni tukafanye kazi kwa kutegemea kanuni. Nina imani tutafanya kazi zetu vizuri kabisa na kwa weledi mkubwa. Lakini pia leo hii katibu wangu, katika changamoto ambazo nimeziona katika jumuiya yetu, nimeona kuna nyumba ya mtumishi ambayo ina changamoto. Na katibu alinitumia mahitaji. Kwa hiyo leo hii nitaanza na mahitaji machache. Na mimi niwaombe ndugu zangu mniunge mkono ili sasa nyumba ya katibu wetu iweze kukamilika. Kwa sababu katibu wetu huyu anafanya kazi nzuri. Anahitaji kukaa sehemu iliyokuwa nzuri. Sio alale aanze kufikiria kodi. Alale aanze kufikiria jamani kesho kutakuchaje. Twendeni tujitahidi nyumba yetu iishe kabla ya 2025. Kwa hiyo kwa leo hii mimi nitakabidhi bati 100. Nitakabidhi bati 100 za kisasa kabisa. Lakini pia nitakabidhi mifuko 30 kwa ajili ya kuanza kazi ya kupanda. Na kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, nitaendelea kupambana kutafuta wadau mbalimbali watushike mkono ili sasa nyumba yetu iweze kumalizika. Nyumba hii inahitaji madirisha, inahitaji milango, inahitaji sakafu pamoja na dari, umeme na kila kitu. Sasa jamani, ndugu zangu, kama tunampenda katibu wetu, basi tupambane ili ile nyumba iishe. Kweli si kweli?